Yesu naa keewuo tenkaraki enyamali enkop.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nawasalimu kwa jina la Bwana.
Metaa kirorokini tenkarna Enkai, nikinyor kanisa Enkai
Nawapenda kanisa la Mungu ambalo Mungu amewanunua kwa damu yake.
nainyang'ua Yesu tosarge lenye.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninyi mmenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Metaa ore ntae inyang'uaki ntae tosarge le Yesu.
Kwa hiyo mtu yeyote aliyemwamini Yesu tayari ameingia katika familia ya Mungu.
Metaa ore pooki ng'ae oruko Yesu idipa atijing'a atua eishoi Enkai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo nataka nikufundishe kitu kinasema
Metaa ayieu naiteng'en embaye nabo najoito nji.
Yesu alikuja kwa ajili ya tatizo la ulimwengu.
Eewuo Yesu tenkaraki enyamali enkop.
Bwana asifiwe sana. Yaani kuna tatizo moja la ulimwengu mzima.
Etii enyamali sapuk enkop pookin.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya hilo kusudi.
Metaa eewuo Yesu tenkaraki ina kipirta.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo alikuja kwa ajili ya tatizo moja ambalo kila mtu analo hilo tatizo.
Metaa keewuo tenkaraki enyamali nabo naa kila oltung'ani neeta.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuone kwamba je, amekuja kutatua hilo tatizo na akafanikiwa?
Kiyieu nikidol ajo keewuo aitaduo ina nyamali anake kitu itabaya.
Kwa hiyo watu wanaompokea Yesu au wanaopokea ujumbe wa Mungu
Metaa ore iltung'anak oong'amu orkilikuai le Nkai
wanapaswa waelewe kwamba Yesu mwenyewe waliyemwamini amekuja kwa ajili ya tatizo gani.
naa kenarikino peeyiolou ajo ore ilo Yesu loewuo neyiolou ajo kanyoo peewuo.
Bwana asifiwe sana. Lakini katika ulimwengu ambao tupo leo hii
Metaa ore atua ele osho likitii taata nji, ibelekenyate imbaa.
mambo yamebadilika. Watu wengine wanamfuata Yesu kwa sababu ya vitu vyao vingine.
Etii kulikae loosuj ake Yesu tenkaraki imbaa ake enche ake duo.
Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya tatizo ambalo ulimwengu mzima ulikuwa nalo.
Kake ore Yesu naa keewuo tenkaraki enyamali naata olosho pookin.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inapaswa ujue kwamba ujio wa Yesu Kristo
Metaa enarikino piiyiolou ajo ore elotunoto e Yesu Kristo,
ulilenga nini hasa katika ulimwengu huu.
kanyoo ipirayie tiatua enakop.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ili kusudi unaposema nimemwamini Yesu,
Paa ore igira iyie ajo kairuko Yesu,
una uhakika kwamba lile kusudi la Mungu umelipokea, umeliamini.
niata uhakika sii ajo ore ina kipirta Enkai nidipa atang'amu niruko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana wapo watu wengi sana duniani
Amu ketii iltung'anak kumok atua enkop
wanamfuata Yesu kwa mambo ya muda tu,
esujita Yesu toombaa ake enkiti kata ake.
yaani mambo ya muda mfupi sana.
Mbaa ake enkiti kata ake.
Ndio maana walipokuja katika kutaniko la Yesu wale watu Wayahudi,
Metaa naa ninye paa ore peeponu atua ene netii olturrur le Yesu,
Yesu akawafanyia miujiza mingi.
neesaki Yesu mbaa enking'asia.
Wao wakafikiri kwamba kitu pekee ambacho Yesu alileta duniani ni mambo ya muda mfupi.
Nibiribir ninche nejo ore mbaa nayawua Yesu naa mbaa ake enkiti kata ake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku nyingine wakaenda ili wapatiwe mikate wale washibe.
Nelo tenkae olong peepuo atum emkate peiraposho.
Yesu akawaambia, hapana, leo mtakula mwili wangu.
Nejoki Yesu mee nejia, inyanya taata osesen lai.
Kwa sababu gani? Alijua ndani yao
Amu ore kitayiolo ninye atua ninche,
wao wanafikiria vitu vya muda mfupi ambavyo Mungu anawatendea wakiwa hai.
akibiribir ninche kuti baa doropu ake naa keesaki Enkai eton ishu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna kusudi moja kubwa
Kake etii enkipirta nabo sapuk
ambalo ndo limemshusha Yesu duniani.
laa ninye loitadowuo Yesu enakop.
Hebu tafakari moyoni mwako kwamba unalijua hilo kusudi, na je, umeamini hilo kusudi?
Mbiribira siiyie toltau lino ajo iyiolo ina kipirta. Ajo iruko iyie ina kipirta Enkai, itang'amua toltau lino.
Umelipokea moyoni mwako? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa maana ulimwengu huu una mambo ya muda mfupi.
Amu ore enakop neeta mbaa enkiti kata ake.
Kula na kushiba kunaishia hapa duniani.
Ore pidaa niraposho naa enakop ake iting'oki.
Kupewa fedha au kuvaa vizuri kutaishia hapa duniani.
Piikinchori mpisai au piinchop esidai naa enakop ake iting'oki.
Kumiliki mali na utajiri kwa maana ya fedha inaishia hapa duniani.
Piintore mali enakop ompisai naa enakop ake iting'oki.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu hakuja ili uwe tajiri kimwili peke yake.
Itu elotu Yesu piiyaku orkasisi losesen ake duo ake openy.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana kabla ya kuja kwa Yesu Kristo,
Amen. Amu ore eton eitu elotu Yesu Kristo,
matajiri pia walikuwepo, lakini hawamchi Mungu.
etii apa irkasisi kake mesirem apake Enkai.
Lakini Yesu alipokuja, walikuwepo watu walikuwa wanaendesha huduma, wanamtumikia Mungu,
Kake ore ake peelotu Yesu, etii iltung'anak apa oogira aliki enkisiayiare egira aisiai Enkai, kake mee tenkoitoi duo nasipa.
lakini sio katika njia sahihi. Ndio maana Yesu akatuma ujumbe
Naa ninye piirriwua Yesu orkilikuai
kwamba watu wamuendee nani? Yule mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa nani? Kornelio.
peelotoki iltung'anak Kornelio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kornelio ndo alikuwa mtu mkamilifu, mcha Mungu, si ndio? Bwana asifiwe sana.
Lakini bado alikuwa na tatizo.
Kake eng'or ake eeta enyamali.
Alikuwa ni mtu anayetoa, yani mtoaji anayewasaidia watu, lakini
Oltung'ani apa oitau ninye loretoki iltung'anak
bado alikuwa anamhitaji Yesu.
kake eng'or apake ninye egira ayieu Yesu.
Kwa hiyo kuna jambo ambalo Yesu amelifuata duniani.
Metaa etii embae natusuja Yesu tenakop.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambayo watu wengi walikuwa hawana.
Aa ninye meeta apa iltung'anak kumok.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anakuja kanisani ili yaani Mungu amsaidie kwenye mambo yake ya kimaisha,
Etii oltung'ani laa tenelotu duo kanisa naa kelotu peeretoki duake Enkai imbaa enyenak ake duo emaisha enkop.
lakini halengi kupokea lile kusudi kuu.
Kake mipiraa peeng'amu ina kipirta kitok Enkai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mtu anamwamini Yesu ili Yesu amsaidie kwenye mambo ya familia,
Metaa kelotu ninye oltung'ani niruk Yesu peeretoki tiatua imbaa ormarei lenye, neretoki tiatua sii isiaitin enyenak,
ili amsaidie kwenye biashara, ili amsaidie kwenye mambo ya afya.
neretoki sii tiatua osesen lenye ake.
Mungu anafanya hivyo vitu vyote,
Eesita Enkai nena pookin.
lakini kuna kusudi kuu ambalo limemfanya Yesu kuja duniani.
Kake ketii enkipirta sapuk naisababisha Yesu peelotu enakop.
Na wengi wanakana hilo kusudi kuu,
Ore irkulikae naa keenyita ina kipirta sapuk kake eng'amuta sii kuna kulie.
lakini wanapokea haya mengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wafuasi wa Yesu
Ore iloiteng'eni le Yesu nesuj ninche Yesu.
walimfuata Yesu. Bwana asifiwe sana. Nikisema wafuasi,
Tenikijo iloiteng'eni,
siongelei tu kwamba wanafunzi, yani wafuasi wale ambao walikuwa wakienda kwenye mikutano yake.
yaani mikiimakita ake sii ajo iloiteng'eni lenyenak, lelo pookin oogira aapuo apa atua seminari enyenak pookin.
Wengine baada ya kugundua kwamba Yesu anafanya miujiza,
Ore ake irkulikae peeyiolou ajo eesita Yesu imbaa enking'asia,
wakaenda ili wapokee miujiza.
nepuo ninche peeng'amu nena baa.
Miujiza ni mambo mazuri sana,
Ore imbaa enking'asia naa imbaa sidan oleng.
lakini muujiza ukiponywa ugonjwa duniani
Naa ore enkipirta nikichiunyieki emoyian tenakop, nitu ing'amu enkishui oontarasi, eng'or ake enyamali ina.
lakini hujapokea uzima wa milele, bado inakuwa ni changamoto. Kwa sababu tangu mwanzo miujiza ilikuwa ikifanyika
Amu ore aiter tenkiterunoto egira ake imbaa enking'asia aasa, eng'or ninye itu elotu Yesu.
hata kabla ya Yesu kuja. Si mnamkumbuka Musa alipokuwa anaongoza wana wa Israeli?
Idamu taata Musa egira arikoo nkera Oisraeli,
Walipokuwa na njaa wakawaletea chakula, yaani mikate ikashushwa mana jangwani.
yaani ore egira aning osumash nitadoikini mikateni.
Walipokuwa na kiu, mwamba ukagongwa ukashusha maji, yaani maji yakajaa.
Ore eeta enkure neoshi osoit nepuku enkare.
Bwana asifiwe sana. Hiyo yote ilikuwa ni miujiza, na Mungu alionyesha utukufu
Ore sii nena naa imbaa enking'asia ake naasita Enkai. Nitodolua sii Enkai enkitoo enye eimu nena masaa naagira aitau.
kupitia zile miujiza. Lakini nisikiliza kwa makini, maana Biblia imesema hivi, baada ya Mungu kuwatendea wale watu yale mambo yote makubwa,
Kake toning'o maatoliki. Amu ejo Bibilia nji, ore ake peesaki Enkai nena baa lelo tung'anak nena baa sapukin, ore irkulikae nitu eiruk ninche.
wengi wao hawakuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaweza akakusaidia katika mambo unayohitaji, lakini
Metaa idim Enkai nikiretoki tiatua mbaa niyieuta kake
kuna uwezekano pia kwamba hujampokea, kumwamini, yaani Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
ake duo nintiiruk iyie peeku ninye olaitoriani lenkishui ino.
lakini unaamini kwamba anakutendea jambo na anakutendea kweli.
Kake irukito ajo kiasakita embae nikiasakita taa esipa.
Nisikilize kwa makini.
Itoning'o siyie esidai.
Maandiko yakasema hivi, wale wote ambao hawakuamini
Nejo irkigerot inji. Ore lelo pookin litu eiruk,
wote waliangamizwa jangwani.
ore ninche naa kidaaitie torpukel.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao ni mfano wa watu ambao hawampokei Yesu leo hii,
Enkitanyanyukie sii oltung'ani lemeng'amuta Enkai taata ajo ore enkolong enkiting'oto
kwamba siku ya mwisho, yaani Kristo akidhihirishwa katika mwili,
tenibalunyieki Kristo tiatua osesen,
wale wote wanaangamia, yaani wanaangamizwa.
ore lelo pookin nidaaya lelo pookin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanisikiliza kwa makini?
Igira ayiolou esidai?
Kwa hiyo unaweza ukaponywa ugonjwa, lakini kama hujapokea lile kusudi la Mungu, Yesu Kristo kuja duniani,
Metaa idimayu ake nikinchiunyieki emoyian. Kake tenitu ing'amu ina kipirta Enkai nayaunye Yesu enakop,
hata kama Mungu atakunyeshea mvua utakula utashiba,
aikinye nikishaiki Enkai nidaa niraposho,
hata kama Mungu atakutendea miujiza kupitia watumishi wake,
nikiasaki sii Enkai imbaa enking'asia eimu isinka lenyenak.
bado siku ya mwisho utaenda katika ziwa la moto.
Kake ore tenkolong enkiting'oto ning'or ake iloito torng'otil lenkima.
Bwana asifiwe sana. Na hata sasa hivi inaweza ikawa umekaa katika ziwa la moto,
Amen. Metaa ore taata nji ebaiki ake nitonita tiatua orng'otil lenkima.
lakini kuna kitu kinaitwa kudhihirishwa.
Kake etii entoki naji piibalunyieki.
Yaani maana yake unaingia, yaani inakuwa rasmi sasa.
Aaku maana yake naa piidol toonkonyek ake live inji.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anafanya miujiza hata leo hii.
Metaa eesita Yesu imbaa enking'asia te taata.
Lakini hata sisi tunatenda miujiza kwa jina la Yesu.
Baiki yiok nikiasita ake imbaa enking'asia tenkarna Olaitoriani.
Na watu wanapokea nguvu.
Neng'amu iltung'anak engolon.
Wagonjwa wanapokea afya zao.
Neishiu iltamoyia.
Lakini hilo sio kusudi kuu.
Kake mee ina sii enkipirta kitok.
Ndio maana Yesu walipogundua mioyoni mwao wanafikiri kuja kupokea mikate,
Naa ninye peing'uraa Yesu toltauja lenye peepuonu ang'amu imukateni, nejoki mee nejia.
akawaambia, leo sienezi hiyo habari.
Mee ilo kilikuai taata agira alimu.
Nataka mniaminini mimi.
Kayieu pee kirukuruku nanu.
Nataka ninyi mle mwili wangu mimi.
Naa kayieu paa ore ntae ninyanya osesen lai.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakaanza kurudi nyuma, kwa maana wao walikuwa hawamtaki Bwana awe mwokozi wa maisha yao.
Niteru ashuko ninche amu meyieu Enkai peeku olaitoriani lenkishui enye.
Lakini walikuwa wanataka wale mema ya nchi.
Kake eyieu sii peenya esikar enkop ake duo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wanataka kupokea miujiza lakini hawataki kuchanganyikana ndani ya Yesu Kristo.
Eyieu ake peeng'amu enaibon kake meyieu sii peeshulari iloopeny imayianat.
Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mbaya sana ndugu zangu.
Amen. Entorroni ina pii.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kumaanisha nini?
Kanyoo kigira aimaanisha tine?
Yesu alikuja kwa maana ulimwengu tayari ulishapotokaga.
Eewuo Yesu amu kiminayie enakop pookin.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo dhambi iliingia katika ulimwengu
Amu etijing'a eng'oki atua enkop
na mwanadamu akakosa nguvu.
nelau sii oltung'ani engolon.
Maana shetani alimnyang'anya mwanadamu mamlaka.
Amu etooruo ninye oloisirua oltung'ani enkitoria.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akamweka chini.
Nepik kop.
Bwana asifiwe sana. Yaani kumnyang'anya mamlaka ni maana yake mtu amekosa kuwa na Mungu ndani yake.
Yaani ore peeoru ina kitoria naa ketala oltung'ani pee Enkai tiatua ninye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu fungua Yohana sura ya 6.
Tabolu siyie empalai e Yohana 6.
Uone Yesu alivyowalisha watu 5,000.
Piidol Yesu egira ailisha iltung'anak 5,000.
Kama Yesu anapowaponya wagonjwa leo
Kanaa kegira Yesu aishiunye iltamoyia taata
ama anapowatatulia matatizo yenu leo
au egira ake awaliki nyamalitin enche tembae enking'asia.
kwa namna ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kimiujiza.
Yaani tenaibon ake.
Si kama unanielewa kwamba wale wanaoamini wanapokea uponyaji hapo hapo,
Mayiolo egira ayiolou ajo ore lelo loirukito neng'amu enkishiunye tene ake.
na wengine wanapokea wakiwa wanaendelea kukaa,
Ore irkulikae neng'amu egira ake atoni.
wengine wanapokea wakiwa njiani wakitembea.
Ore irkulikae neng'amu egira akwenu toonkoitoi.
Miujiza.
Enaibon ake Enkai.
Bwana asifiwe sana. Aha, kwa hiyo Yesu akawalisha mikate 5.
Metaa ore Yesu nitoti iltung'anak yaani isinkirr okuni, imikateni imiet.
Si mikate 5 au ni mingapi? Na samaki wawili. Ama sio samaki wawili? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikawalisha watu 5,000,
Yaani nitoti iltung'anak 5,000 kake tenkarna Enkai.
lakini ni kwa jina la Bwana. Huo ni muujiza.
Enaibon taake ina nataasa Enkai.
Hayo mambo hayawezekani.
Ore nena baa nemidimayu.
Sasa hivi nikiwaletea mikate 10 hamwezi kula mkashiba.
Teneyau taata irmikateni 10 minyanya ake ninye niraposho.
Si tupo wachache sana?
Mikira sii kunyi.
Hatuwezi kushiba mikate 10 hapa.
Mikindim aataporoto sii irmikateni 10.
Lakini kwa jina la Bwana haya mambo yanawezekana.
Kake ore tenkarna Enkai, ore kuna baa naa kidimayu.
Nataka nikufundishe jambo.
Kayieu naiteng'en embae.
Miujiza sio kanuni ya maisha, bali ni mfumo wa Mungu
Ore enaibon Enkai mee sii kanuni enkishui ino ake. Kake eyieunoto Enkai
ambao unaingilia mifumo ya ulimwengu
najing'akita atua enkop, imbaa enkop tembae enking'asia.
kwa namna ya ajabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka niwaambie, magonjwa yanatibiwa na madaktari.
Kayieu naliki intae. Ore sii imoyiaritin naa kitibu ildakitarini.
Magonjwa yanatibiwa na madaktari.
Ore imoyiaritin naa kitibu ildakitarini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kikanuni kuna madawa ya magonjwa mbalimbali,
Etii sii, ore sii netii ilchanito loo moyiaritin mbalimbali.
lakini kwa jina la Bwana watu wanapokea miujiza bila kufuata huo utaratibu.
Kake ore tenkarna Enkai neng'amu iltung'anak enaibon itu esuj nena taratibu pookin natejo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kwa kawaida Mungu aliweka madawa,
Kake ore kawaida netipika sii Enkai ilchanito.
kwa maana mimea katika nchi
Amu ore ilchanito tiatua enakop
yani anazalisha matibabu ya mwanadamu.
neiu sii orkishiunye le tung'ani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nguvu za Mungu zina uwezo wa kuingilia hiyo mifumo
Kake ore engolon Enkai neidim atijing'aki atua lelo keek
ikaleta matokeo mengine bila kufuata ile kanuni ya kimwili.
neyau sii enkae walata. Itu sii esuj ina kanuni osesen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aha. Kwa hiyo walipoona kwamba mikate siku hiyo mikate na samaki haipo,
Metaa ore peedol ina olong ajo metii isinkirr nemetii isamakini,
maandiko akasema wakarudi.
ore nejo orkigerot neshuko.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyo mtu anayerudi maana yake
Ore ilo tung'ani oshuko naa ke
hajajua kusudi kuu la Yesu kuja duniani.
itu eyiolou enkipirta sapuk Enkai peelotu enkop.
Maana angejua asingefikiria kwamba Yesu alikuja kugawa mikate kila siku.
Amu tenemu etayiolo, maa titibiribir nejo eewuo Yesu arish irmikateni toonkolong'i pookin.
Unapata ufahamu hapo kidogo?
Igira atum eyiolounoto anake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo baada ya mahubiri ya mikate pamoja na samaki kuisha,
Metaa baada ore elikioroto ormukateni osinkirr piishunye,
ambapo hii ilikuwa ni muujiza ambao Yesu alitenda,
naa embae naibo nataasa Enkai tinewueji ake.
siku ya pili yake tena wakaja umati wa watu wengi.
Ore tenkolong eare neponu iltung'anak kumok, nepuo aipotuno,
Walienda kuitana, walienda kusambaza injili, taarifa kwamba tulimpata mtu ambaye ametutendea mambo makuu na ya ajabu.
nepuo alikio ajo etii kinoto oltung'ani lotaasikia yiok imbaa enking'asia.
Kwa sababu watu wanapenda vitu,
Amu ore naa menyor iltung'anak imbaa,
lakini wanamchukia yule anayetoa vitu.
kake basi iloopeny imayianat neponu peeponu ang'amu nena mayianat.
Wakaja ili wapokee vitu, sio ili wampokee yule anayetoa vitu.
Mee peeng'amu iloopeny imayianat.
Bwana asifiwe sana. Wanataka baraka lakini hawataki yule anayetoa baraka.
Ekeyieu imayianat kake meyieu ilo loitau imayianat.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe fikiria moyoni mwako, ulishakutana na elimu ya namna hii?
Kake mpiripira siyie toltau lino. Iwayie aikata ainepu ena kiteng'ena?
Yaani unakuta watu wamejikita kwa habari ya kuhubiri baraka peke yake,
Yaani itasho iltung'anak ewueji nalimunye emayianata ake duo,
na watu wanapokea baraka kwa imani,
neng'amu iltung'anak emayianata tenkirukoto.
lakini hawamtaki yule anayetoa baraka kwa imani.
Kake meyieu ilo loitau imayianat tenkirukoto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu anakuja kanisani au kwenye mikutano ya injili
Elotu oltung'ani kanisa au oseminani ake duo injili,
au kipindi cha maombi ili apate mkate wa baraka,
au enkata enkomono ake peetum emukate lemayiani.
ili apokee baraka kutoka kwa Mungu.
Peeng'amu imayianat eimu Enkai.
Lakini baraka zenyewe ni zile ishara za, yani mambo ya ulimwengu huu peke yake.
Kake ore nena mayianat sii, imbaa ake enakop ake duo.
Lakini zile baraka zenyewe za rohoni
Kake ore nena mayianat oltau
ambazo ni katika Kristo mwenyewe
naa tiatua Kristo openy neenyare nena.
wanapingana nazo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aha, wakaenda wakamtafuta.
Nepuo ninche ning'oru.
Lakini Yesu aliwaambia hivi katika Yohana 6:26.
Kake nejoki Yesu nji tiatua Yohana 6:26.
Hebu naomba mtu anisomee, mtu anisomee.
Soma siye 6:26.
Unajua tunapenda sana kufundisha kwa sababu
Iyiolo ajo kinyor ake duo pekinteng'enu amu
watu wanasimama katika neno
itasho iltung'anak tiatua ororei.
na watakuwa imara katika neno.
Neeku sii egol tiatua ororei.
Bwana asifiwe sana. Lakini mtu asiye na neno ndani
Kake ore oltung'ani lemeeta ororei tiatua
au asiye na elimu ya Mungu ya kutosha ndani yake,
au lemeeta enkiteng'ena Enkai tiatua ninye, tenelotu orkutat yeyote neya ilo tung'ani.
upepo wowote ukija unamchukua yule mtu, kwa maana mtu huyo amefananishwa kama makapi.
Amu ore ilo tung'ani itanyanyikieki ninye kanaa.
Yesuti. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yaani makapi, yani vitu ambavyo, yani labda majani ambayo yamekauka.
Itanyanyikieki anaake empukunoto ormaluka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yananyakuliwa na upepo wa aina yoyote.
Elotu ake osiwuo neya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukikaa katika neno lake
Kake tenikitoni tiatua ororei lenye nemeeta onyoo naigusugusie yiok.
hatutatingishwa. Hata upagani au misingi mingine ya ulimwengu huu zikija,
Baiki ninye neponu imbaa ake enakop ake
tutayarudisha huko yalikotoka, ama zitarudi zenyewe zilikotoka, kwa maana zimegonga mwamba.
naa ekishuko ake inaalo natupukunye au eshuko openy inewueji netupukunye amu kitaporoitie osoit.
Ulishawahi kupiga yowe? Ulishawahi kupiga yowe karibu na sehemu yenye mto au yenye milima miwili?
Iwa iyie aipuliha au aiseer tewueji netii ake isoitok itasho oldonyio.
Umesikia ile sauti inarudi, yani inafanya inagonga huku na kurudi huku,
Itoning'o ake kewosh ake ilo toilo idialo neshukunye
kwa sababu haingewezekana, yani ile sauti isingeweza kupenya huu mlima kwenda ng'ambo ya pili.
amu miidim ilo toilo atogiroi ele donyio lena mati.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukiwa imara katika neno la Mungu
Metaa teniaku sidai tiatua ororei lenkai
hawatakutingisha hata wakija na uongo au ushawishi wa jinsi gani.
meeta onyoo nikingusugusie. Teneponu ninye ormarenke lenche mekingusugusie ake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana unajua na unaufahamu kuliko wao.
Amen. Amu iyiolo niyiolo sii alang ninche.
Lakini maandiko yakasema, hebu angalieni wana wa ulimwengu huu, wana yani wao ni wajanja katika mambo yao wenyewe.
Kake ejo orkigerot inji, eng'ura siiyie iltung'anak lenakop amu eeta sii enkiti ng'eno enche
Katika mambo yao wenyewe.
tiatua mbaa enche openy ake.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inapaswa sisi tuliompokea Yesu
Enarikinore yiok lootang'amutua Kristo
tuwe na akili katika mambo yetu wenyewe,
mataa sii kiata eng'eno tiatua mbaa ake ang openy,
katika mambo ya Kristo mwenyewe.
tiatua mbaa e Kristo openy.
Unanielewa sawa sawa? Hebu naomba usome.
Yohana 6:26.
Soma kwa sauti kidogo.
Yesu akawajibu akasema, amina amina nawaambieni, ninyi mtaitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. 27.
Acha kidogo. Bwana asifiwe sana. Anaposema amina amina anawaambia
Ore egira ajo amina amina agira ajoki intae
ni sawa, anawaambia hakika hakika anawaambia.
naa kesawa kejokito esipa esipa ajokito intae inji.
Ninyi mmenifuata si kwa sababu ya ile nguvu nilionayo ya kuleta vile vitu,
Kitusujutua ntae mee tenkaraki ina golon naata nayau kunda tokitin,
bali mlitaka zile vitu.
kake aitayieutua nena tokitin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu atupe neema sana tupate kujua kusudi kuu la Mungu ni lipi.
Metaa misho yiok Enkai empiris peekitum aatayiolo enkipirta Enkai ajo nyoo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tusipogundua lile kusudi kuu,
Amu tenemikiyiolou ina kipirta kitok Enkai,
yaani tutabaki kusema, yaani unakuja kanisani kwa ajili ya jambo fulani,
ailoto kanisa tenkaraki embae nabo ake.
lakini hilo jambo lenyewe sio jambo kuu.
Kake ore ina bae sii neme embae kitok.
Bwana asifiwe sana. Nilishawahi kuambia
Egira atiaka oshi
ama wengine niliwaambia, Lazaro alifufuliwa na Yesu.
au irkulikae ake etiakaki itopiwuo sii Lasaro Yesu, itopiwuoki Lasaro Yesu.
Huo ni muujiza. Yaani kumfufua mtu aliyekufa siku tatu au aliyelala siku tatu
Enaiko taake ina piitopiu oltung'ani lotua toonkolong'i uni, yaani embae enking'asia.
ni muujiza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nisikilize kwa makini sana.
Kake toning'oki siiyie esidai.
Baadaye Lazaro alikufa tena katika mwili.
Paara adake nitoki ake Lasaro aye tiatua osesen.
Kwamba unataka kuniambia kwamba kazi ya Yesu ilikuwa sio kamili?
Ijo ore esiai Enkai neitu ebaya.
Inapaswa uelewe kusudi kuu ni lipi.
Iyie enarikino piiyiolou enkipirta kitok ajo kanyoo.
Ishara na maajabu hayawezi kudumu milele.
Ore imbaa enking'asia naitodoluni mebikoo intarasi.
Ni kama zawadi tu ambao Mungu anawafanyia watu katika uso wa nchi,
Ekenyanki ake duo enkiti zawadi naishoota ntae tiatua enakop
ambazo zinaambatana na ujumbe wa Mungu wa milele.
naagira airiamariyie orkilikuai lenkai loontarasi.
Lakini ukiponywa ugonjwa
Kake tenikinchiunyieki emoyian
au ukifufuliwa katika mwili, haiko na maana kwamba una uzima wa milele ndani yako.
au tenikintopiuni tiatua osesen, metiu nejia duake peeku iyata enkishui tiatua iyie.
Kwa hiyo lazima ujue kusudi kuu la Mungu,
Metaa enarikino piiyiolou enkipirta kitok Enkai.
ili usikae kumwamini Mungu au kuamini vitu,
Peemiton ake duo igira aiamini Enkai au piamini imbaa enkop,
yaani uamini vitu ambavyo Mungu anatenda badala ya kumwamini Mungu halisi.
piamini duake imbaa naagira Enkai aas au alang' iamini Enkai naasita nena baa.
Bwana asifiwe sana. Yaani ni bora ukampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako
Enaikash tening'amu Kristo peeku olaitoriani lenkishui ino
kuliko kupokea miujiza peke yake.
alang'u ake ing'amu enaibon ake openy.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Si kama tunaelewana maana yangu.
Mayiolo egira ayiolou.
Haleluya. Kwa hiyo akaendelea mbele
Negira alo dukuya.
kwamba wao walimtafuta kwa sababu walikula mkate wakashiba.
Aa keng'orutua ninche amu ketadaare ninche ketaama imukateni neraposho.
Yesu akawaambia, leo hii mnakula mwili wangu sasa.
Nejoki Yesu ore taata naa osesen lai inyanya.
Wakasema huyu amechanganyikiwa.
Nejo etuhuluhule taa eng'eno ele.
Bwana asifiwe sana. Kama ninavyokuambia, kitu kinachotakiwa kwenye imani ndani ya Kristo
Amen. Kanaa ekijokito ntae ore entoki nayieuni tiatua Kristo
ni umpokee Yesu awe mwokozi wa maisha yako.
piing'amu Kristo peeku olaitoriani lenkishui ino.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sio tu unakuja kanisani kama unaenda hospitalini.
Mee pilotu ake duo kanisa anaa iloito sipitali.
Udumu katika nyumba ya Bwana.
Piibikoo tiatua enkaji Enkai.
Udumu kwa Mungu milele.
Piibikoo tiatua Enkai ntarasi.
Kwamba Mungu awe baba yako naye uwe mwana wake.
Ajo nteeku Enkai papa lino niaku siyie Enkai niaku enkerai enye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Aha, kwa hiyo hata baada ya mahubiri ya Yesu,
Metaa ore ake baada elikioroto e Yesu,
hebu naomba usome 6:66.
Yohana 6:66.
Nisikilize vitu Mungu anafanya. Yaani ukimkuta mtumishi wa Mungu anafundisha kuhusu mafanikio katika vitu vya mwilini,
Teninepu osinka lenkai egira aimaki imbaa yaani edupoto tiatua osesen,
ni jambo jema sana, kwa sababu mambo makuu yanaashiria pia ukuu wa Mungu katika ulimwengu wa roho.
embae sidai naleng amu ore imbaa kituak naa kibalunye ina kitoo e Kristo tiatua olosho lenkiyang'et.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Yaani anatuelekeza kwamba Mungu ni mkuu sana.
Akituutakita yiok ajo kitok Enkai aisul.
Mambo ya Mungu ni makuu sana.
Ajo ore imbaa Enkai naa kituak aisul.
Lakini mtu asipompokea Yesu,
Kake ore eitu eng'amu oltung'ani Yesu, mee tija ina.
hiyo haitishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana sawa sawa? Manake wapo watu walikuwa wanapinga kuhusu mambo, yani haya mambo makuu, yani kuomba mahitaji, yani miujiza na ishara.
Amu etii iltung'anak oogira ninche aipinga kuna piiomonu kuna yieunot niyieuta au imbaa ake naibon.
Ikabidi niwaeleweshe tangu zamani Mungu aliongelea mambo ya nje ya Kanani.
Nibidi peutaki ajoki ore aiter apa tenkaiter netutaka iltung'anak imbaa ake e Kanani.
Ni mambo ya kimwili.
Imbaa ake osesen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini yanaelekeza katika ulimwengu wa roho.
Kake eutakita atua olosho lenkiyang'et.
Bwana asifiwe sana. Mungu hakuwahi kuagiza mwanadamu akae katika hali ya chini.
Itu Enkai airiwaya oltung'ani peeton te hali eabori au tiatua osesen.
Hata katika mwili, hata katika mwili. Hebu naomba mnisomee hapo.
6:66.
Kwa ajili ya hayo mengi, wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Kwa nini wamerudi nyuma?
Kanyoo peetushukote siadi?
Nini kimewarudisha nyuma?
Kanyoo natushuko ninche?
Hii ndo ni sawa na ile inayosema kwamba
Ore ena naa sawa ake enaa ina najoito,
nguruwe aliyooshwa amegaragara.
ore enkuruwe naisujaki neshomo aigil aiperperare osoto.
Ndio ile pia maandiko yamesema kwamba Mungu ameyarudia matapishi yake.
Naa ninye peetejo orkigerot nejia, etushukokine oldia nkurumat enyenak.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbwa ni mbwa tu.
Ore oldia naa oldia ake.
Bwana asifiwe sana. Nguruwe ni nguruwe tu.
Ore enkuruwe naa ninye ake.
Ndio ile Yesu alisema kwamba Yuda alikuwa miongoni mwetu, lakini hakuwahi kuwa wa kwetu.
Naa ninye ina natejo Yesu, ore Yuda naa ketii apa esipil yiok, kake itu aikata eeku olalang.
Bwana asifiwe sana. Kwa maana kilichokuwa kinamsababisha aendelee kuwa katika lile kundi,
Amen. Amu ore enagira ninye aisababisha metaa etii atua ele kundi,
kuna mambo yake binafsi yeye.
etii imbaa enyenak openy.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambayo sio yale ambayo yamemleta Yesu duniani.
Naa neme nena nayautua Yesu enakop.
Umeona Yesu alipowaambia hivyo wakarudi, wengi wakarudi nyuma.
Itadua inewueji etiaka Yesu nitoki neshuko irkulikae kumok openy.
Yaani Yesu alipowaambia kwamba nyie kwa sababu mnafuata mikate nimeshawaelewa.
Ore peejoki Yesu mee nejia, ore amu eetuo asuj imikateni aidipa atayiolo ntae.
Na kuanzia pale Yesu aliendelea kutenda miujiza.
Ore aiter tinewueji, etaasa ake Yesu imbaa enking'asia.
Sio kwamba hakuendelea, lakini alipotazama imani ya hao watu hawataki kupokea neno la uzima,
Mee duo eitu endelea ake. Kake ore piing'or enkirukoto e kulo tung'anak ajo meyieu neng'amu ororei lenkishui, eyieu ake enaibon openy, nejoki paa
wanataka miujiza peke yake, akawaambia leo nawabadilishia ratiba.
ore taata naa kaibelekenyaki intae.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawaambia mnikule mwili wangu.
Nejoki osesen lai taata inyanya.
Wakasema amechanganyikiwa, acheni turudi zetu kwenye shughuli zetu.
Nejo etushulakine taa matushukoto yiok atua isiaitin ang.
Huyo mtu sio kwamba alimwamini Yesu.
Ore ilo tung'ani maa kiruko Enkai.
Alipokea, yani alipokea miujiza peke yake.
Ketang'amua ake duo enaibon openy.
Wewe nielewa mpaka hapo?
Egira ayiolou mpaka ine.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wale hawajapokea kusudi, wamepokea miujiza peke yake.
Metaa ore lelo eitu eng'amu enkipirta, etang'amutua ake enaibon openy.
Kwa hiyo mtu sahihi ni huyu
Metaa ore oltung'ani osipa
ambaye anampokea Yesu na anapokea na miujiza yake.
ilo long'amu Yesu neng'amu enaibon enye.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu ndo mtu sahihi.
Ore ilo tung'ani naa oltung'ani osipani.
Sio yule ambaye anataka muujiza lakini hataki kukaa huku sasa.
Mee ilo laa keyieu ake mayianat kake meyieu neton tenewueji.
Hebu nisikie kwa makini.
Toning'oki siyie esidai.
Yesu aliwaponya watu wengi, lakini aliwapa maagizo.
Ore Yesu ishiunye iltung'anak kumok kake ishoo sii orkilikuai.
Maana hatukatai mtu kuombewa na kupokea muujiza, lakini lazima tukufundishe kwamba huo muujiza ukipokea lakini hujamwamini Yesu,
Amu mikiany oltung'ani oomonokini neng'amu emayianata. Kake lasima pee kinteng'en iyie ajo ore enaibon tening'amu kake itu iruk Yesu, meng'or ake mitii sidai.
bado hauko salama. Yaani hata kama ukiponywa mwili ukatembea ukafurahi,
Ebaiki ninye nikinchiunyeki osesen nilo iyie nishipakino,
yaani hiyo bado ni sio salama.
paa eng'or ake mee sidai ina.
Ni salama katika ulimwengu huu,
Aisidai ake tiatua enakop.
lakini katika ulimwengu wa roho bado ni changamoto.
Kake ore tiatua olosho lenkiyang'et naa enyamali ake ina.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu jambo kuu
Amen. Amu ore embae kitok
ni Yesu kuwaleta watu kwa Mungu,
peyau Yesu iltung'anak atua Enkai.
au wale wote watakaomwamini wawe na uzima wa milele,
Ajo lelo pookin oiruk netum enkishui oontarasi peemeimin.
wasipotee. Bwana asifiwe sana. Sijui kama unanielewa sawa sawa.
Mayiolo egira ayiolou esidai.
Kwa hiyo wao hawakumfuata, yani hawakumfuata Yesu kulingana na lile kusudi lililomleta Yesu.
Metaa eitu ninche esuj Yesu tenkaraki ina kipirta nayawua Yesu enakop.
Walimfuata Yesu kwa sababu ya vile vitu ambavyo waliona peke yake,
Kake ketusuja Yesu tenkaraki nena baa naatadua ninche oopeny.
na wakatamani waendelee kupokea hivyo vitu, lakini wasiwe na Yesu ndani yao.
Neng'uar ninche peeng'amu nena tokitin kake meyieu neeta Yesu tiatua iltauja lenye.
Hiyo unaweza ukasoma kwenye Yohana 6 sura nzima
Indim ataa isuma tiatua Yohana 6 mpaka piilo ayiolou esidai.
ili uelewe vizuri. Kwa hiyo Yesu anawataka wale watu ambao
Metaa ore Yesu keyieu lelo tung'anak laa
wanamfuata yeye ili wawe na uzima wa milele.
loosuju ninye peetum enkishui oontarasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio mtu ambaye anakuja kwa hitaji fulani akishamaliza.
Maa oltung'ani laa kelotu ake duo eeta eyieunoto enye, ore peeku idipa nelo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amu ore nanu wenkaji ai nikiserem Enkai.
Mungu anawahitaji hao watu wa aina hiyo.
Eyieu Enkai lelo tung'anak lijo lelo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani huyo mtumishi aliyesema hivyo
Ore ilo sinka le Nkai otejo nejia,
anaashiria kwamba milele atabaki kwa Mungu.
akibalunye taa ajo ebikoo ninye ntarasi tiatua Enkai.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna tatizo la ulimwengu mzima
Metaa etii enyamali olosho pookin.
ambalo lilikuwa dhambi.
Aa ninye eng'oki.
Na ndio huondolewa kwa jina la Yesu.
Naa ninye itawuoki tenkarna e Yesu.
Ndio inaondolewa ndani ya Yesu Kristo.
Naa ninye itawuoki tiatua Kristo.
Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa na fedha na utajiri wote,
Metaa teneeta ninye oltung'ani mpisai neeta ake mali enyenak,
au mwingine alikuwa maskini kupindukia, wote walikuwa wanamhitaji Yesu.
au olaisinani opii, kake ore pookin naa keyieuta Yesu.
Wanahitaji msaada waondolewe katika dhambi
Eyieu eretoto naitauni tiatua piitauni tiatua ng'ok peetum enkishui oontarasi.
ili wawe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa sio mgonjwa kimwili,
Metaa tenememuoi ninye oltung'ani tosesen, kake eeta ake enyamali.
bado alikuwa na tatizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ni mdhambi na hana uzima wa milele.
Amu olaing'okoni nemeeta enkishui oontarasi.
Kwa hiyo ilikuwa ni sharti kila mtu ampokee Yesu
Metaa yaani ni lazima piing'amu pooki ng'ae Kristo peetum iyie aitojiting'oki inonok.
ili dhambi zake zipate kufutwa, zije nyakati za kuboreshwa kwake,
Peelotu enkata
ambapo ndo anakuwa na uzima wa milele.
piitum enkishui oontarasi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo ndo kusudi kuu.
Ina enkipirta kitok
Bwana asifiwe sana. Kuwapeleka kwa Mungu.
piiyau iltung'anak enetii Enkai.
Huyo ndiye njia anayotupeleka kwa Mungu.
Ina enkoitoi nagira aya yiok enetii Enkai.
Wote watakaotaka kwenda muendea Mungu
Ore pooki ng'ae oyieu pelotoki Enkai naa lasima ake peetum enkoitoi naa ninye Kristo.
lazima wawe na njia ambayo ni Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukisema kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya maskini,
Metaa tenijo eewuo Yesu tenkaraki ilaisinak,
nikisema maskini naongelea mambo ya kimwili, nielewe.
tenikijo ilaisinak naa ekiimakita imbaa osesen.
Tukisema hivyo maana yake matajiri basi hawamuhitaji Yesu,
Tenikijo nejia naa ore irkasin naa meyieu naa Enkai
kwa sababu wao si hawana umaskini.
amu keeta naa ninche sinanisho.
Kwa hiyo Yesu alikuja kwa ajili ya watu wote, maana watu wote tayari walikuwa wana dhambi.
Eewuo Yesu tenkaraki pooki ng'ae. Amu ore iltung'anak pookin neeta ng'ok.
Lakini watu watakapompokea Yesu, kibao kinageuzwa.
Kake ore ake peeng'amu iltung'anak Kristo, nibelekenyi enkibao.
Unauona huu mkono namna ulivyo?
Idolta ena aina enetiu?
Kibao kinageuzwa kinakuwa hivi.
Nibelekenyi neeku inji etiu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini wasipompokea Yesu, tatizo linabaki pale pale.
Kake tenemeng'amu Yesu, ore ina nyamali naa keleku ake tine.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unamwamini Yesu, unaamini na kazi zake, unakaa ndani yake, unatembea ndani yake, unaishi ndani yake, kwa maana maandiko yanasema sisi ni uzao wa Mungu.
Airu Yesu, niru sii wesiai enye. Niton tiatua ninye, nilo tiatua ninye ake. Nibikoo tiatua ninye, amu ejo irkigerot inji. Ore yiok nikira eishoi Enkai.
Maana uzao wa Mungu ni hivi, ni tumezaliwa yani mbinguni katika ulimwengu wa roho
Ajo ore eishoi Enkai naa nchere, ajo etoiwuoki yiok teshumata tiatua olosho lenkiyang'et.
na tumeketishwa huko.
Nitotonaki yiok tinaalo.
Maandiko mengine akasema sisi tuliomwamini huku duniani tunapofanya kazi,
Nejo irkulie kigerot inji. Ore yiok oiruko, ore tiatua enakop kigira aas esiai,
asili yetu au sehemu ambapo tunaposema tumezaliwa mara ya pili,
ore ewueji ang', ajo ore ewueji natoiunyieki yiok enkata eare,
tumezaliwa mbinguni, yani katika ulimwengu wa roho.
etoiwuoki yiok tiatua olosho lenkiyang'et.
Kwa hiyo siku mwili huu ukiharibiwa au yani ukilala,
Metaa ore enkolong' nairura ele sesen,
tutadumu na Bwana milele, kwa maana
kekibikoo we Enkai ntarasi. Amu
tunaenda tulikozaliwa
kipuoito enewueji netoiunyieki yiok.
katika asili yetu.
Yaani inewueji netoiunyieki yiok.
Au niseme hata kwanza tutabaki tulipozaliwa.
Ajo kileku ake enaa peeni yiok.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Timo akaimba andiko moja akasema, hapa si nyumbani kwetu.
Nerany Timo osinkolio obo nejo, ore enewueji neme nkang'itie ang'.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bali sisi ni watembeaji.
Ore yiok naa ekira ake ilalotok.
Lakini kwa Bwana tuna makazi ya kudumu.
Kake ore tenkai nikiata manyisho ang'.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Yesu awabariki sana.
Metaa metamayiana Yesu.
Akasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
Nejo tiatua Yohana 3:16, amu ore etiu inji etonyorra Enkai enkop inji.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu aliupenda ulimwengu kwa jinsi hii,
Etonyorra Enkai enkop aikunaki inji.
alimtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili kila mtu atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Itawuo enkerai enye nabo laa ninye Kristo, paa ore pooki ng'ae oiruk nemeimin, kake peeku peetum enkishui oontarasi.
Unanisikia?
Kegira ayiolou.
Nikisema uzima wa milele, siongelei habari ya kuvuna shambani
Tenikijo enkishui oontarasi, mekiimakita ake duo yaani enkesata orpaek,
na kupata magunia mengi ukaweka store ukala, baada ya muda ikaisha.
nitum irkuniani kumok, nipik sitoo ore toonkulie katitin ake niting'oo.
Hilo sio swala la milele.
Mee oswali loontarasi ilo.
Ukimwamini unafanyika mwana wa Mungu,
Kake teniiruk nikintaai enkerai Enkai, eishoi nemeruoyo amu ore ake piirura au ore ake peenukari,
uzao usioharibika. Kwa maana alipolala ama alipozikwa ilikuwa ni sambo, ni mfano wa mbegu iharibikayo.
yaani enkitanyanyukiet ake duo empeu naruoyo.
Alipofufuka ni mfano wa mbegu isiyoharibika.
Ore ake peepiu naa enkitanyanyukiet empeu nemeruoyo.
Wale wote waliompokea aliwapatia uwezo.
Ore lelo pookin ootang'amutua nisho ninche engolon.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kuwa wana wa Mungu, uzao usioharibika.
Peeku nkera Enkai, eishoi nemeruoyo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana kaburi lilishindwa kumshikilia.
Amu ore sii kaburi nelotu aibung ake ninye.
Ndivyo waaminio walivyo.
Nejia etiu ilairukok.
Mungu awabariki sana. Somo litaendelea siku zingine.
Metamayiana ntae Enkai. Elo aendelea toonkulie olong'i.
Kwa hiyo hakikisha kwamba hautakosa sehemu zitakazokuja.
Iyakikisha ajo mipong nkulie katitin naaponu.
Kwa sababu tumeanza leo na tutaendelea.
Amu kinterua taata naa ekiendelea.
Kwa hiyo acha nimshukuru